Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kilinge chetu tuzungumze juu ya yale ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati. Leo tujiulize swali ambalo wengi wetu tumekuwa tukijiuliza. Kwa nini ni ngumu sana kuivamia Iran? Why is it almost impossible to invade Iran? Ni ngumu kweli kweli. Sasa hili swali lina majibu mengi, na leo nataka nikupitishe katika mambo ambayo yanaifanya Iran iwe ngumu kweli kweli kuvamiwa. USA, Marekani imekuwa ikihangaika sana, lakini leo ni mwezi na kidogo hawajaweza. Sababu kubwa ambayo inaifanya Iran iwe ngumu kweli kweli kuvamiwa ni elimu. Asilimia 97 ya raia wa Iran ni wasomi wa elimu ya juu, 97. Na katika hiyo 97, asilimia 70 ni wanawake. Kama unavyofahamu, katika hii dunia hakuna kiumbe yuko loyal, hakuna kiumbe ni ngumu kumcorrupt kama mwanamke ambaye anajitegemea. Wanawake wengi wa Iran wamesoma na ndio wanaoendesha mambo. Hii ni moja kati ya sababu kubwa ambazo zinaifanya Iran iwe ngumu sana kuvamiwa. Elimu. Watu wake wamesoma. Ukiangalia viongozi wengi wa Iran ni maprofesa, ndio walimu, malecturer katika vyuo vikuu vya Iran, ndio wasimamizi wa mambo makubwa. Kwa hiyo kiini cha Iran, kiini cha nguvu ya Iran namba moja ni elimu. Elimu ndiyo inaleta mengine yote ambayo yanaifanya Iran iwe hivi ambavyo iko leo. Tangu hii vita ianze tarehe 28 Februari mwaka huu, ndege zisizo na abiria wanaita ni drone zenye jina almaarufu 12 MQ-9 13 zimetunguliwa na Iran. Ndege 13 za 12 MQ-9 za Marekani, ndege ambazo hazina abiria, hazina rubani, zimetunguliwa. Hizi drone kazi yake ni kufanya surveillance, wanasema ni kufanya uchunguzi. Yaani kabla Marekani hajafanya shambulio, huwa ana utaratibu wa kutuma drone zake katika maeneo mbalimbali kuchunguza, kusoma ramani ya eneo, activity zake na mambo yote ambayo yanahusu eneo husika kabla hajafanya shambulio. Sasa tangu mgogoro uanze Februari 28, drone aina ya 12 MQ-9 za Marekani 13 zimetunguliwa na Iran. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu hivi ni vifaa ambavyo ni vya gharama sana. Inaelezwa kwamba drone moja aina ya 12 MQ-9 inagharimu dola milioni 30 mpaka 34. Hii ni sawa na karibia bilioni 65. Ni hela nyingi sana. Tarehe 19 March, Iran ilidungua ndege ya F-35. Hii ni moja kati ya ndege ghali sana duniani. Wanasema ni one of the most sophisticated warplanes ambazo zipo kwa sasa. Hii ndege huwa haionekani kwenye rada. Hii ndege haijawahi kudunguliwa tangu ianze kufanya kazi. Kwa mara ya kwanza Iran anaishusha hii ndege. Hili jambo lilistua wengi sana kwa sababu hata Russia na China inaelezwa kwamba bado hawajafikia uwezo wa kudungua aina hii ya ndege ya Marekani. Wamarekani wamekuwa wakijitapa sana na hii ndege, wamekuwa wakijipiga kifua sana na teknolojia ya hali ya juu ya hii ndege. Hii ndege ni fundi wa kukwepa mabomu. Hii ndege haikamatiki, lakini kwa mara ya kwanza tunamwona Iran anaidungua. How? Anawezaje Iran?
Inaelezwa kwamba katika mifumo ya ulinzi nchi huwa zinatumia aina mbili ya ulinzi. Namba moja, huwa wanatumia mfumo wa rada kudetect, kugundua mahali ambako hatari inakuja. Rada kwa kawaida huwa inatuma mawimbi ya radio angani kudetect hatari inayokuja. Kwa hiyo inatuma mawimbi, alafu yale mawimbi yanarudi kama signals na kutoa taarifa katika mifumo. Sasa mfumo huu ndio mfumo ambao nchi nyingi huwa zinautumia, lakini Iran kwa mara ya kwanza wamekuja na mpya. Iran wamekuja na mfumo mpya ambao unaitwa Infrared Track and Search System. Huu mfumo tofauti na rada huwa unatuma taarifa katika anga na kudetect joto pamoja na mwanga usiokuwa wa kawaida. Kwa hiyo walichokifanya Iran, surveillance zao zilituma taarifa kwamba kuna hatari inakuja baada ya hii ndege kuingia katika anga la Iran. Baada ya kupata zile taarifa wakatuma bomb wenyewe, hii linaitwa kamikaze, ni nusu kamikaze nusu missile. Wakatuma hili bomu. Hili bomu lina work through mfumo wa infrared track and search system. Halitumii mfumo wa rada. Kwa hiyo uwezo wa hili bomu ni kwamba lina detect mwanga pamoja na joto kali. Sasa hii ndege ya F-35 kutokana na teknolojia yake ya hali ya juu huwa inatoa joto kali sana wakati inaruka huku upande wa nyuma. Kwa hiyo hii kamikaze, hii nusu kamikaze nusu missile iliyotumwa na Iran kwenda kufanya surveillance, kwenda kutrack kilichopo, baada ya kufika kule ikaanza kudetect uwepo wa hii ndege, na kwa system yake ilivyo, ikisha detect inasogea karibu. Na tofauti na mfumo wa rada, hii infrared track and search system ni ngumu kudetect, huwezi kuidetect. Kwa hiyo hata hii ndege ya F-35 haikuweza kudetect ujio wa hili bomu. Kwa hiyo ikasogea na kulipua sehemu kubwa ya hii ndege. Ukiachana na habari ya ndege ya F-35, jana tulishuhudia Iran akitungua ndege nyingine za Marekani, F-15, A-10 pamoja na helikopta mbili nyeusi. Inaelezwa kwamba katika ndege ya F-15 rubani mmoja aliweza kuokolewa na mmoja mpaka wa dakika hii hajulikani alipo. Na taarifa za leo asubuhi zinaeleza kwamba huyu rubani yuko chini ya ulinzi wa jeshi la mapinduzi ya Iran. Taarifa zaidi hazija confirm hili, lakini hiki ndicho ambacho kinasemwa kwa sasa. Sasa kabla sijaendelea, labda nieleze kwa nini jeshi la Marekani limeweza kumwokoa huyu rubani mmoja kati ya hawa wawili. Maana unaweza kujiuliza inawezekanaje jeshi la Marekani ndani ya anga ya Iran imeweza kuwa na uwezo wa kumtafuta rubani wake na kumpata. Imekuwaje Iran isiwe ya kwanza kumpata huyu rubani? Na badala yake wametuma jumbe kupitia TV ya taifa kwamba atakayemuona huyu rubani kuna donge nono la dola 60,000. Kwa nini Iran hawakumpata huyu kabla ya jeshi la Marekani? Iko hivi, Marekani kwa kawaida wana mifumo ya kulocate wanajeshi wao, na si Marekani, majeshi mengi makubwa siku hizi. Kwa hiyo mwanajeshi wao anapokuwa Potea mahala wanamlocate kirahisi. Ndio maana hizi helikopta mbili nyeusi ziliweza kuwafikia kiwepesi na bado zilipigwa mabomu. Yes. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ilikuwa ni rahisi zaidi Marekani kuwafikia rubani wake, kumfikia huyu rubani wake mmoja kwa sababu ya mfumo wa kulocate watu wao. So ilikuwa rahisi zaidi kwao wao kumlocate na kujua yuko wapi kuliko jeshi la Iran. Na kama unavyofahamu, hapa ambako hii ndege ilitunguliwa ni sehemu ya mbali sana kwenye safu za milima. Hakunaga jeshi ambalo huwa lina wanajeshi kila mahala katika nchi yake. Kuna sehemu ni hazifikiki. Sasa hii ndege ilitunguliwa moja kati ya maeneo ambayo hayafikiki kirahisi. Kwa hiyo Marekani iliwafikia na helikopta hizi za uokoaji kirahisi kwa sababu ya mifumo yao ya kijeshi ya kulocate wanajeshi wao. Yes. Kwa hiyo hilo nimejaribu kulielezea ili kukupa faida zaidi. Tunaona ndege ya F-15 inatunguliwa jana. Tunaona ndege ya A-10 inapigwa mabomu jana na Iran. Tunaona helikopta mbili ambazo zilienda kufanya rescue operation na zenyewe zinapigwa bomu. Sasa hii yote inakuonyesha namna Iran ilivyo na uwezo wa kujilinda. Ukiachana na hili ambalo nimekueleza, jambo lingine ambalo linafanya kazi ya kuivamia Marekani kuwa ngumu sana ni namna nchi yenyewe ya Iran ilivyo. Nchi ya Iran imezungukwa na milima. Upande wa magharibi kuna milima ya Zagros. Hii milima inatambaa umbali wa kilomita 1600. Na si milima ya kawaida, ni safu za milima. Nikisema kilomita 1600 namaanisha umbali kutoka Dar es Salaam mpaka Namanga, alafu uzidishe mara mbili, na bado hufikii kwa sababu Dar es Salaam Namanga ni kilomita 700. Kwa hiyo upande wa magharibi Iran ina milima ya Zagros ambayo imetambaa karibu na pembezoni mwa Persian Gulf, kilomita 1600. That's not a joke. Ukienda upande wa kaskazini kuna milima ya Alborz. Wanasema hii ni ngome, ni shield ya Caspian Sea, ya bahari ya Caspian. Milima ya Alborz imetambaa umbali wa kilomita 900. That's not a joke. Sio maskhara. Ukirudi mashariki kuna safu za milima ya upande wa mashariki, milima wanaiita milima ya mashariki. Hii milima inakaribia na mpaka wa Iran na Afghanistan na Pakistan. Hii milima imetambaa umbali wa kilomita 1050 nadhani, kitu kama hiko. Alafu ukija juu zaidi huku upande wa tunasema ni kaskazini magharibi, mpaka wa Iran na Uturuki una uwanda mtupu wa maji. Hapa pitiki, sio maji ya magoti, maji hasa. Hakupitiki. Kuna maji na magugu mazito. Kwa hiyo naturally, yani kiasili, Iran ina ngome, imezungukwa na ngome nzito ya milima na mipaka ambayo haipitiki. Kwa hiyo by nature ni ngumu sana kuivamia Iran. Ngumu sana sana. Sasa ili uivamie, moja, pita kwanza kwenye mlango bahari wa Hormuz. Umekuwa maarufu sana huu sasa hivi. Pita kwanza pale.
Jana tunaelezwa kwamba ndege ya F-15, hii ni fighter jet, ni jet ya mapigano. Ilikuwa inatambaa katika kingo za mlango bahari wa Hormuz, ikafyatuliwa. Sasa ili uivamie Iran, kabla ya kukutana na milima, kabla hujakutana na watu ambao wameenda shule, kwanza pita mlango bahari wa Hormuz. Si kazi rahisi. Sasa okay, ukishapita Hormuz, ukapita hii milima, kuna layer 8 za ulinzi ndani ya Iran. Kuna layer 8 za ulinzi Iran. Nitakuelezea kiufupi tu. Kuna layer ya kwanza ya ulinzi inahusisha mifumo ya kudetect hatari zinazokuja mapema. Pili, wana mifumo ya kudetect electronics ambazo zinapita angani na kuzidisrupt na kuzivuruga. Tatu, Iran wana mifumo na vifaa na silaha ambazo huwa zinalipua vifaru kwa wepesi sana. Yaani ikipigwa mashine inaenda kutafuta weak point, inaenda kutafuta sehemu dhaifu kwenye kifaru na kulipua. Kwa hizi tanks, yani kulipuliwa Iran ni kazi rahisi sana. Nne, kuna special corridor ndani ya Iran. Hii ngumu kupitika, ni wanajeshi wametapaa huko. Tano, hawa jamaa wana underground tunnels. Chini wana tunnels wamezitengeneza, na kuna vyuma huko vimekaa vinasubiri. Sio kazi rahisi. Sita, wana style pia ya kupigana, wanasema ni ile guerrilla war type of fighting. Wanakuvamia yani kwa makundi madogo madogo. Wana hiyo system ambayo ni ngumu sana yani. Kama unapambana vita na mtu anayepigana kwa style hiyo, hiyo vita haiwezi kuwa rahisi kwako. Alafu pia mfumo wa ujenzi wa miji yao, wana ngome zimejengwa yani za kivita sehemu nyingi katika miji ya Iran. Alafu pia ama bwana wana system ya kumobilize, ya kuhamasisha watu milioni 1 kuingia vitani kila wanapoingia kwenye vita. Na hiyo wala sio shughuli, wana mifumo ambayo huwa inawapatia hiyo namba. Kwa hiyo wakisema wanaingia vitani, vita vya ardhini, yani dakika moja wana mobilize, wanapatikana watu milioni 1 wanaingia vitani. Hawa ni nje ya wanajeshi wa jeshi la Iran. Kwa hiyo ukishaipita kwanza ipite Hormuz. Ukishaipita Hormuz, vuka hii milima.